So beautiful, my banana, nikupeleke ngare naro, oh, mama, kwa mama yake Janjaru.
Ilikuwa mwaka 2021 mwezi wa pili, nilikuwa nimetoka chuo, yani ndo nimemaliza masomo yangu ya utabibu. Ile siku nakuja ndo nikutana naye, ilikuwa stendi ya Mbezi. Nafurahi, yani nawapenda kwa sababu hata wameonyesha upendo mzito sana kwangu, kwa sababu mtu kujitoa muda wake anakuandalia wewe sherehe, yani ni kitu ambacho ni very very big.
Ni mtu gani ambaye ungependa kumtaja sasa hizi ukiachilia bwana harusi mtarajiwa ni nani? Labda mama, baba, ni nani ambaye unamu appreciate kwenye maisha yako yote?
Mama zangu, nina mama wawili.
Okay.
Wote na appreciate kwa sababu wote wamenifanyia sherehe. Mama yangu mmoja amenifanyia Morogoro kitchen party, huyu naye ni hapa send off.
Ni mama huyo, mama, miezi 9 ulihangaika mama, wala sina cha kukulipa mama, nakukunda chane mama, I love you so much mama. Kuna wengine wanamdharau mama kisa wake zao, kuna wengine wanamdharau mama kisa mali zao, hawajui kila kitu kinapangwa na yeye, hawatambui kila kitu kinapangwa na yeye. Ah. Mama, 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 wewe nguzo yangu kwenye hii dunia. Mama, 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 yeah. Wanawendelea mimi najivunia. Mama, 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 ah. Nguzo yangu kwenye hii dunia. Mama, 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 ah.
Nafikiri utamtafuta bwana harusi. Hiyo moment unaionaje?
Very good. Just a little bit nervous. Lakini I know I'll do it. I can. See.
Good. Ilikuwaje pale stand ya Mbezi? Nani alikuwa amesubiri daladala kati yenu wawili?
Sote tu watu tunasubiri mabasi.
Okay. Nani alianza kumuona mwenzake?
Nice, yeye ndo alianza kwa sababu yeye ndo alianza kuni approach.
Kwanza unaitwa nani?
Rusi.
To be honest, leo imekuwa kama ni golden chance. Kwanza umekuwa best wa bibi harusi leo. How do you feel?
I feel good. I'm very happy, so excited for my friends.
Okay.
Yeah.
Okay. Chemistry yenu ikoje wewe na rafiki yako? Where?
We have a lot.
Yes.
We have a lot. She's my friend.
Okay.
And we did a lot. We're working together. And ni mtu mmoja yuko poa sana. Yeah. And is a good doctor.
Oh.
Yeah, she's a good doctor. She is.
Also leo umemsimamia daktari mzuri wa kike mrembo. Yes. Ni kitu gani ambacho ungependa kumshauri katika maisha ambayo anaenda kuungana na mwenzake huko after that part?
Namwombea Mungu amsaidie ashindane na kila kitu atakachokutana nacho. Amshirikishe Mungu kwa sababu kwenye ndoa yake wako watatu, yeye, mume wake na Mungu basi. Yeah, asiweke mtu mwingine hapo.
Okay.
Yeah.
Ni wapi ambapo ulijifunza maneno mazuri na ushauri na nasaha kama hii?
Nimeokoka.
Unasali kanisa gani?
Nasali Efata. Yeah.
Kuna rafiki zenu nyuma watakuwepo ndani ya ukumbi wa Dubai Plaza na wengine watakuwepo nyumbani. Uandae kitu gani special ambacho ungetamani kukiona ukumbini?
Yeah, vingi. Viko vingi sana. And tumejiandaa anyway. We are good.
Sisi tunachomwombea bibi harusi na bwana harusi watarajiwa siku ya leo ni kudumu katika maisha ya ndoa, wazae watoto mapacha mapacha, alafu siku moja tuje tuzungumze nao wakiwa na familia kubwa, watoto wamewazunguka, huyu anataka hiki anataka hiki, kwa sababu furaha ya maisha duniani ni kuwa na familia na ndoa nzuri yenye baraka tele. Instagram natumia Wajina, YouTube natumia Wajina TV. Usisahau kusubscribe, like na comment. Behind the camera niko na Bianca Dawa.
Nzuri. Oh.
Kwako kuleta, yeah. Mimi na wewe mpaka milele, mimi na wewe mpaka milele. Weni wangu nanifaa, sipagawi sichachawi na machangwada au sio ma hivyo hivyo mama, njoo nipe raha kwenye shida na ra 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 ra. Oh my, I don't lie. God, you know you changed my life. In your eyes, I don't lie. God, you know you changed my life. Sema jambo jambo mama, habari gani? Nzuri sana, ukiniacha nitaumia, mwenzio na kuzimia, kwako sijiwezi mpenzi, mekufa kioja, menifunga funga kujinasua, siwezi. I give you everything, girl. I give you everything. I give you everything, darling. I give you everything. Nitakupa muda wangu sitoki, funguo nikukabidhi wewe. Nitakupa muda wangu na noti, chochote utachotaka we. I give you everything, girl. Umenipa nini mama we, cha kunifanya nisisikie mambo yote yale ya nje? Nobody, you are so beautiful.
Wetu mtarajiwa ambaye anaitwa Lilian Matayo, siku pekee kabisa, mtoto mcheba, mtoto chicha chicha, mtoto kapendeza, mtoto mrembo. Tunahitaji uingie ukumbini, umependeza kuliko wote. Wajina TV, Wajina Production, yuko vizuri. Huyu ni Lilian anaingia ukumbini, yuko vizuri kwa kweli, kapendeza kweli kweli. Tabasamu lake tu jamani limelipa. Karibu sana mtoto mrembo, wasalimie ndugu na jamaa, safi kabisa. Vigelegele kwake. Sherehe siku yako dada.
Mwanangu Lilian, uzae Jumamosi na Jumapili.
Vigelegele kwake, vigelegele kwake. Sherehe amesema Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne watoto, si ndio jamani? Maana bado mama analipa, bado ni kijana, si ndio? Kamaliza form 6 juzi tu, atabeba, si ndio? Wamama wote karibuni tucheze. DJ naomba kibao kizuri, wamama tucheze. Karibuni wamama. Lilian, tunaomba ukacheza na wenzako wanakuaga. Tukacheza cheza kule. Wamama wote. Chukua matukio tukiwa na Wajina TV. Ukiwa na kazi yako, mwangalie Wajina TV, utapata kazi nzuri iliyo bora, yuko vizuri, yuko kwenye viwango. Utampata YouTube au Facebook, utampata Wajina TV. Kibao kizuri kwa ajili ya Kuliko wanawake wote duniani siku ya leo. Uongo kweli? Yaani umependeza dada, uko vizuri, mtoto ametulia akitabasamu na kuita tu. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum. Kwa wale mnaonizidi shikamoni, na wale nawazidi hela. Kwanza kitambulisho. Nitaomba nianze na mamangu kipenzi ambaye ni furaha yangu iliyobakia, maana baba yangu nishampoteza huko nyuma. Vile vile kama mnavyoona pembeni yangu hapa ndo kuna mchumba wangu, furaha yangu, my one and only husband to be, Mr. Ombeni Noah Ntabaye.
Vigelegele kwake, vigelegele kwake, apunge mkono, apunge mkono. Safi kabisa.
Kwa majina yangu naitwa Ombeni Mwantabaye. Ya. Mimi ndio mtarajiwa wa huyu mke wangu mtarajiwa.
Sasa mtarajiwa huyu anaitwa nani?
Na anaitwa Lilian Matayo Agarugwa. Ya pia.
Zawadi ya kwanza ni saa. Hii hapa saa nimempa kwa ajili ya time management. Awe anawahi kurudi nyumbani, pia anapoenda tu kazini awahi kazini, yaani kila anachokifanya ajali muda wake na maendeleo kupatikana nje.
Tuonyeshe zawadi ya pili. Zawadi ya pili hiyo hapo.
Nimempa hii Biblia kumkumbusha kwamba Mungu haishii hapa ambapo tumefikia leo, ataendelea kuwepo katika maisha yetu.
Safi kabisa. Asante.